Kwanza mimi nimekuja kwa tiketi ya Wanamuheza. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimekuja kuwawakilisha Wanamuheza kwenye changamoto na matatizo yanayowakabili na kuhakikisha na harakishia maendeleo kama ambavyo tulikubaliana wakati wa kampeni, lakini mahali nilipo naweza kusukuma mambo mengi mengine yakiwemo ya wasanii, kwa sababu hata Muheza nako kuna wasanii pia. Na kama kuna mtu ambaye anajua, ambaye yuko ndani ya bunge hili kwa sasa anajua shida na matatizo ya wasanii pia ni mimi. Nimefanya mziki kwa miaka 18 na ushe. Hakuna nisichokijua. Najua mziki, matatizo na changamoto zake kama ninavyojua kiganja changu cha mkono, na niwahakikishie kama nitakuwa chanzo cha kuhakikisha maisha ya wasanii na kazi yao kwa ujumla inarahisishika, basi sita kufanya hivyo. Naahidi kwamba nitakuwa kimbelembele kweli kweli kuhakikisha kwamba nasaidia kurahisisha maisha ya wasanii na kazi yao kwa ujumla. Wananchi wa Muheza tumeahidiana mambo mengi sana kwenye kampeni, lakini kwa ujumla ni kwamba tumeahidiana kuwaharakishia maendeleo kama ambavyo nimesema, kwa sababu namna ambavyo naifanya ni kuisimamia serikali ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi itekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia wanategemea mbunge wao kuwa mbunifu na kuhakikisha yale mambo ambayo pengine hayakutajwa kwenye ilani ama yatachelewa kufika, mbunge wao atafute masuluhisho yake. Na hilo nimepanga kulifanya kwa nguvu zangu zote. Maisha yangu yote ni Muheza sasa hivi.
Kwanza nikupe hongera kwa kuchaguliwa kuwa mbunge, lakini spika wa bunge ndani ametoa speech moja ambayo watu wengi nje ya bunge wamekuwa wakifikiri, wanasema ili bunge la kijani na wabunge mlioingia humu ndani mtakuwa wabunge wa ndio. Spika amesema sio. Nini maoni yako na wewe?
Mimi niwaambie wananchi wa Tanzania kwa ujumla, tumekwenda kwa ajili ya kujenga hoja, sio kupinga hoja, sio. Lakini kama binadamu yoyote kama ameumbwa kupinga atapinga tu. Sisi hatujaenda, yaani Watanzania wengi wanapozani kwamba bunge ni la CCM ndio zitakuwa nyingi. Hiyo sio dhamira yetu. Dhamira ya bunge hili, hata dhamira yangu mimi ni kwamba ni kwenda kulinda katiba na sheria. Kwa hiyo wewe ukiwa wa CCM unakwenda wrong, na ukiwa wa CCM hauendi sawa, kwa nini sikupinge? Kwa hiyo hiyo ndio haitokuwepo kwa mtu ambaye haendi sawa, ndio itakuwepo kwa jambo ambalo lipo sawa. Yeah.
Nini matarajio yako kwa wakazi wa Kawe kwenye swala zima la kuwatetea ndani ya bunge la Tanzania?
Kwanza nataka kutoa pole kwa wenyeji wa Kawe kwenye jimbo langu. Najua jana ilinyesha mvua kubwa sana maeneo ya basi haya, kuna mafuriko. Kwa jambo la kwanza tutakaoshughulika nalo ni mambo ya mafuriko, barabara za ndani, maji ya watu. Kuna mambo yanayohusu maisha. Kama mafuriko sio ishu ya maendeleo, ni ishu ya kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo watuvumilie kidogo, tutashughulika na mambo ya mafuriko na barabara za ndani kwa haraka sana.
Moja ya speech ambazo zimetolewa na spika, wakosoaji wengi na Watanzania wengi wanasema hili bunge litakuwa la ndio. Nini maoni yako na wewe?
Hapana, hili bunge haitakuwa la ndio hata kidogo. Tumekuja hapa kuwawakilisha wananchi. Wananchi wana mambo yao ambayo wametutuma tuje tuyaseme bungeni. Hatutegemei kunyamaza kwa kufikiri kwamba ni chama kimoja. Tutasema na tutasema kweli kweli. Tutabana kushoto, kulia, mashariki, juu, chini, ili kwamba zile ndoto za wananchi katika majimbo yetu zitimizwe.
Kwa majina ninaitwa Asia Halamga, ni mbunge mteule kupitia kundi la vijana taifa, ninayetokea mkoa wa Manyara. Ni kama kijana nimefurahi kupata fursa hii ya kuingia katika bunge, lakini pia nimefurahi kumchagua spika na pia nimeyazingatia maneno ya spika. Bunge hili sio la kunyamaza kimya. Kwa hiyo hata kabla ya spika hajasema, mimi kama kijana nimeingia bungeni nikifahamu kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, Mheshimiwa Rais amepita, viongozi wa taifa wamepita, viongozi wa chama wamepita, wakiwa wameahidi mambo mbalimbali kwa Watanzania. Kwa hiyo kama kijana nitasimama katika bunge hili kuhakikisha serikali inatekeleza yale yote ambayo yameahidiwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ili inapofika 2025, mimi kama kijana sina ndoto hakika ya kuwa mbunge wa miaka 5. Nahitaji kurudi kwenye mjengo huu. Kwa hiyo lazima nifanye vizuri zaidi kwa Watanzania.
Kwa maana nyingine hautakuwa bubu.
Hapa kuwa bubu haitawezekana. Nitakuwa msemaji mzuri, lakini msemaji wa mambo yanayowahusu Watanzania kwa maslahi mapana ya Watanzania kwa maana ya maendeleo.
Na ikifika wakati kusema hapana, utasema hapana?
Ikifika wakati wa kusema hapana ni lazima tuseme hapana, na ikifika wakati wa kusema ndio lazima tuseme ndio. Kila jambo lazima nilipime lina manufaa ama maslahi gani kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu kikubwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli lengo lake ni kutekeleza kuwatumikia Watanzania, kuhakikisha wanawatoa Watanzania walipo na wanaenda mbele. Kwa hiyo lazima na mimi niungane na Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa rais wangu, mimi mbunge, kuhakikisha tunatekeleza pamoja, haswa katika bunge hili ambacho ni chombo kikubwa kinachowaletea maendeleo wa Tanzania.